Kama vile tumefika salama Nyanza-Lac, tutakuwa na kongamano la mashehe tangu alasiri saa 10 mpaka salati al-isha. Akipenda Mwenyezi Mungu, wanadini nyote, itakuwa kuwajulisha Waislamu dini yao imefikia wapi na tuchangie vipi juu dini iendelee mbele insha Allah. Na hapo tutakuwa tumepumzika insha Allah. Akipenda Mungu, kesho tutakuwa na msafara wetu mpaka Kalinzi. Kalinzi ni Kigoma, mkoa wa Kigoma, na hapo ndio tutadiriki Ijumaa, na baada ya Ijumaa mubasharan tutakuwa tumeanza harakati zetu za kongamano, wala si saa 8, si saa baada ya swalati Ijumaa, sehemu ambayo itakuwa imeandaliwa itakuwa imeanza kongamano. Baada ya Ijumaa itakwenda mpaka jua kuzama. Hapo tutaweza kuwa na programe ima kwenda kulala Mahembe au kulala Kalinzi kwa kuamkia kesho Mahembe, ambapo tutakuwa na muhadhara wa siku nzima tangu asubuhi mpaka jioni. Kisha hapo tutalazimika kwa taufiki ya Mungu kuandaa msafara ambao utatutoa Tanzania ili turudi Burundi kwa kurudi Tanzania nyingine ya huyo huyo Tanzania. Nini? Kwa sababu kwa kutokea huko kuelekea Kagunga ni milima mizito sana ambayo hatuiwezi na hakuna hata njia ya gari. Ni njia ambazo watu wanakwenda ya mguu kwa masaa 8 9, hatuziwezi. Kwa hivyo inabidi turudi kutoka, ima tuje tulale Burundi au tulale pale kwa kuamkia asubuhi kwa kuja moja kwa moja kwa kuitafuta Kagunga. Ndiyo Jumapili Mungu akipenda tutakuwa tumekwenda kushinda Kagunga kwa msafara ambapo gari zitabaki, tutatumia boti mtumbu mpaka kuona mji wa Kagunga. Na hapo Jumapili tutakuwa tumekamilisha msafara wetu na kujifunza tulale wapi kwa kurejea Bujumbura kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Karibuni Nyanza.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.